Na mtazamaji, wakati huo huo, katibu mteule wa afya ya umma Fredrick Ouma Oluga amesema kwamba atafanya mazungumzo na vyama mbalimbali vya wahudumu wa afya ambavyo vinalalamikia mishahara, kupandishwa ngazi, mazingira ya kazi na mengineo ili kutatua mitafaruku ya mara kwa mara. Oluga ambaye amewahi kuongoza mgomo wa madaktari amesema kwamba yuko radhi kutafuta maridhiano ili kuboresha maslahi ya wahudumu wa afya na huduma za afya zikiwemo bima ya SHA. Aidha, amekiri kwamba ana mali ya thamani ya shilingi milioni 196.
Importantly, is that we have to get a new framework of engaging with the health workforce. I believe that one of the challenges has been the dialogue mechanism. And in the dialogue mechanism, again, my experience is that we established the committees, or basically the committees at both the hospital and at the county level and also at the national levels to look at the implementation of the CBA. And those committees were fairly prescriptive in the membership, but they were also fairly prescriptive in the things that they were supposed to do. At the county level, for example, we expected the county secretary, the chief officer health, chief officer finance, human resources for health director, together with the union leadership at the county level, to sit every 3 months to tease out the issues, to classify the issues, if they are policy issues, if they are administrative issues, if they are finance issues, so that then they can be sorted in that manner.